Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tunakuinua asubuhi njema ya leo, ikiwa imekupendeza sisi sote kuja katika nyumba yako kwa ajili Bwana ya kutafuta uso wako. Wacha Bwana siku ya leo iwe imekubalika na wewe, na haja za moyo wetu Bwana zikapate kukutana nawe, e mfalme wa amani. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako, ikiwa tuko mwanzo wake sasa, tunahitaji neema yako Bwana ishuke iwe katikati yetu, ili ibada hii Mungu iwe ya baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Anza nasi sasa, tukikabidhi vipindi vyote vilivyo mbele yetu, tukiomba Mungu kapate kujidhihirisha mwenyewe katikati yetu, ili Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, tukuone ukiwa pamoja nasi, e Jehova. Kila roho inayoweza kuinuka ambayo imeachiliwa katika anga ya kuweza kuzuia hata sauti yako Bwana isipate nafasi katika mioyo za watu wako siku ya leo, tunaenda kinyume, tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, achilia uwepo wako wa ajabu, tuanze nawe Bwana na hata tumalize na wewe, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen. Basi tukirudi katika vitabu vyetu vya sala, ukurasa ule wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na yanayoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake, tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Hiyo ni Zaburi 37:4. Musirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoeli 2:13. Twende ukurasa ule wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame dhambi zetu mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tupige magoti. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twaikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Twende ukurasa ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu.
Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha Bwana Mungu wetu milele.
Haleluya. Twende hiyo wimbo wa ushindi, Zaburi ya 95. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njoni tumsujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mungesikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ni vivyo. Amen. Tupate Zaburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Zaburi yetu ya siku yapatikana katika Zaburi ya 61, Psalm 61. Na tutasoma kwa kujibizana. E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu.
Toka mwisho wa nchi nitakulia, nikalilia Mungu, uniongoze juu ya mwamba nisioweza kuupanda.
Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate.
Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sala ya mbawa zako.
Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopao jina lako.
Utaziongeza siku za mfalme, miaka yake itakuwa kama vizazi vingi.
Atakaa mbele za Mungu milele, ziagize fadhili na kweli zimehifadhi.
Ndivyo nitakavyoliimba jina lako daima, niliondoe nadhiri zangu kila siku.
Utukufu
Na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele ni hivyo. Amen.
na tuketi. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Zakaria, kifungu ni cha 9 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 12. Zakaria kifungu cha 9 mstari wa 9 mpaka 12. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, anapenda punda, naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, Na farasi awe mbele ya Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hadi bahari, na toka mto hadi mwisho ya dunia. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Na hili ndilo neno la Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Twakuinua tukisema, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Somo la pili lapatikana katika Wakorintho wa kwanza kifungu cha pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorintho kifungu cha pili kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu, sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana nalianza nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nilikuweko kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kustawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ili si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ili hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona, wala sikio alikuyasikia, wala hayakuingia katika mioyo ya wanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu juaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Basi tupate watoto wale ambao wanaenda kwa mashindano waje. Nafikiri leo itakuwa ni siku yao ya mwisho, Jumamosi wanaenda kwa mashindano, si hivyo? Sasa wakuje hapa tuone ile wanaenda kupeleka huko. Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilia. Na malaika, watoto na malaika, shangilia.
Bwana Yesu asifiwe. Mtatusamea wengine hawako na hatukufanya practice hii wiki, tulikuwa na changamoto. Kwa hivyo mtatusamea mkituona tunafanya vibaya. Tunaomba Mungu atusaidie kwa hizi siku tatu. Na naona watoto wengine hawako, sijui wameenda wapi. Wazazi watanijibu baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Tupatie ikifika on Thursday itakuwa vizuri.
Haya, watoto wengine mkuje mbele, wapigieni makofi watoto, si wamejaribu jamani? Hao wanaenda kuchukua kikombe hao.
Nimeweka agano na Bwana Yesu, nisitende lolote lililo baya. Nimeweka agano na Bwana Yesu, nisitende lolote lililo baya. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa kibali chako ambacho Jehova umetupa asubuhi ya leo.
Tunakushukuru pia kwa hawa watoto wadogo ambao Jehova umewaongoza na kuwaleta nyumbani pako, bao Jehova kumejaa baraka tele. Mfalme wa ajabu, jinsi wameimba, mfalme wa ajabu, tumependa kuwakabidhi mikononi mwako wanapoenda kwenye mashindano. Mfalme wa ajabu, tunaombea ushindi utokao kwako. Wape hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Wape Jehova hata kufanya kwa zaidi ya vyenye wamefanya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na hawa wote na wakabidhi mikononi mwako, mfalme wa ajabu, wiki nzima walinde na wahifadhi chini ya bawa zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na wazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo. Na wana wa Mungu, acha nyota zao zikang'ae katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na acha Jehova ukawape hekima na maarifa kwenye masomo yao, acha wakawa viongozi bali si mikia katika jina la Yesu Kristo, na acha wakawa wabarikiwa wako katika jina la Yesu. Na sasa nawakabidhi mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Wamama nyimbo moja. Wamama nyimbo moja. Wamama wakija, wazee jitayarishe na nyimbo moja.
Usikanyage hiyo.
Bwana na mama wa Imara kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilimuchafu naja, niosheni sijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kupona enzi, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Youth kama wako.
Praise wafanye haraka, tuko na dakika kama 3.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame sote tumsifu Yesu. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema,
Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Yeye ametuokoa, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema,
nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema,
Zungumza na moyo wangu, zungumza nami Bwana.
Zungumza na kanisa lako, zungumza nasi Bwana.
Zungumza na moyo wangu, zungumza nasi Bwana.
Zungumza na wateule, zungumza nasi Bwana.
Zungumza na moyo wangu, zungumza nasi Bwana.
Zungumza na washerati, zungumza nao Bwana.
Zungumza nami Bwana, zungumza nasi Bwana.
Zungumza na walimwengu, zungumza nao Bwana.
Zungumza nasi Bwana, zungumza nasi Bwana.
Zungumza na kanisa lako, zungumza